Sasa tumepata listi ya wasanii watatu wapya wazalendo. Wasanii watatu wapya wazalendo. Yaani hawa tunawaingiza moja kwa moja kwenye lebo yetu ya Wazalendo Gang. Bila kupoteza muda. Karibu mtangazaji wetu hapo studio, unaweza ukatuorozeshea au wasanii watatu wapya wazalendo ili tuweze kuwaingiza kwenye kundi letu.
Ja, nimekutana na hizi jumbe tatu za hawa wasanii watatu. Nikianza na msanii wa kwanza Rosa Ree, ujumbe wake unasema hivi: kila nikiingia mtandaoni nikikutana na nyimbo za wanazoimba wasanii za mapenzi nashtuka kuwapa Watanzania nyimbo za mapenzi wakati kama huu. Ni kama mtoto akilia ana kiu alafu unamnywesha pombe alewe, alale ili asikusumbue. Naumia mpaka najishtukia kuitwa msanii wa Tanzania. Ni kwamba amuelewi, amuoni, mmekuwa viziwi au mmeamua kujizima data? Ni hivi, kila kinachoamliwa kwenye taifa hili kinatuhusu wote, na msipokionja nyinyi basi mtakuja kukionja watoto wenu. Amkeni. Hayo ndo maneno ya Rosa Ree ya kizalendo kabisa. Wa pili ni Lukamba. Lukamba akaandika ujumbe huu, anasema hivi, akiambatanisha na picha ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Anasema hivi: tunaomba wakubwa, tupeni na sisi haki yetu ya msingi, mtoeni baba yetu ndani. Akiandika hayo maneno akimaanisha kwamba wale ambao wapo katika ngazi za juu katika nafasi fulani basi wafanye namna ili waweze kumwachia Tundu Lissu. Watatu ni Rose Ndauka. Rose Ndauka ameongea hivi: huyu jamaa ndiyo mpinzani wa kweli, atolewe tu ili tupewe tume huru, kisha Watanzania tuamue hii kesi. Ni maneno mafupi ya Rosa Ree na pia ni maneno ya kizalendo kabisa, akiwaambia kwamba wamwachie Tundu Lissu ili watu waamue wao wanamtaka rais yupi wamchague kwa uhuru na haki. Asante, usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Bye.